Anaitwa Mwalimu Google. Yeye anasema wazi kabisa kwa maana Uislamu hauwezi kuutenganisha na sayansi hata siku hii.
Wengi huwa tunaona kama vile Uislamu ni dini mbaya sana, lakini chunguza katika maisha ya kawaida tu, Uislamu ni una promote maisha, Uislamu una promote ubinadamu.
Semeni la ilaha illallah.
Tuliosoma biology na Uislamu haviachani, vinaendana.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na sayansi.
Ukiangalia biology na Ukristo kama vinakataa.
Na huyu si Muislamu ujue, anasema maneno haya.
Ndugu zangu, mimi ni Mkristo. Watu wao wanafikiri ninavyoikosoa dini ya Kikristo mimi ni Muislamu. Hapana, lakini kadri nikiichunguza hii dini yangu naona hata hii ni dini ya machafuko ya ndani kwa ndani.
Hivi hapa hujaona kama inakwenda sambamba na sayansi? Namna ambavyo watu wamechukua taaluma kupitia mabawa yake wakatengeneza helikopta kupitia nani? Huyu mdudu anaitwa Yaasub, na yeye ana mapafu kama ya mwanadamu au yupoje?
Biology na Uislamu haviachani.
Mbwa akilamba chombo chako ukioshe mara 7. Katika yale matemate yanayochirizika kutoka katika mdomo wa mbwa kuna virus. Virus hawa hutengeneza nini? Hutengeneza maradhi yanayoitwa maradhi ya mbwa. Wanapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa wanakwenda katika vitu vinavyoitwa genium, maanake tunakusudia DNA na RNA. Virus huyu akaingia akamletea madhara, utamuona mtu huyu anabweka kama mbwa, bwe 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 bwe, hivyo hivyo kama anavyofanya mbwa. Mwanadamu huuawa na virus hawa wanapoingia katika mwili wake, lakini kadhalika anapoingia katika mwili wa mwanadamu huenda kuleta madhara katika system ya nerves, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo mtu anakuwa azbani azbani, haelewi elewi. Mbwa ni mdudu hatari, hasa akiwa katika mazingira haya.
Biology na Uislamu haviachani, yani vinaendana.
Huwezi kuutenganisha Uislamu na sayansi. Mtu anayetabasamu anapendeza kutazamwa. Mtu anayetabasamu anavutia uso wake kuliko mtu aliyokunja sura. Tishu au misuli iliyo katika uso wa mwanadamu ni 17 tu ndio inafanya irtikha, ndio unapatikana kitu kinachoitwa tabasum. Lakini ukikunja uso, zile tunazoziita al-ansija, tishu inayofanya kazi ili uso ujikunje na uwe mbaya, takriban inafanya inayokadiriwa kufikia 88 na kuendelea, ndio uso linakuwa libaya. Mtu kakunja uso, uso mzito utadhania uji. Ubongo wa mwanadamu huwa unazalisha aina ya homoni inayoitwa al-androfina. Tukizungumza al-androfina tunazungumza zile albabaida, yani aina ya kemikali hizi zinazalishwa pale na zinakuwa kama anaqilul asabiyu, kama neurons, ambao miongoni mwa kazi zake ni kupunguza au kuondosha kabisa maumivu kwa mtu ambaye mwili wake una maumivu. Kutabasam kunarejesha mapigo ya moyo wa huyu mwanadamu yapige kwa kiwango na taratibu zake, tena kwa wakati wa haraka zaidi. Akija kwako mtu muonyeshe tabasamu, hata kama yeye ni adui, wewe onyesha tabasamu, utanusurika na vitimbwi vyake. Tuonyeshe tabasamu kwa wake zetu, na wake zetu nao waonyeshe tabasamu kwetu. Kila mmoja atabasamu kwa mwenzake. Kukunja kunja uso na kukunja sura hatuhitaji majumbani, kwa sababu kuna madhara na hakuna faida yoyote. Huwezi kuutenganisha Uislamu na sayansi.
Biology na Uislamu haviachani.
Kajisehemu kanakopatikana katika moyo huwa kana msaada mkubwa sana, kwa sababu ndani yake kana msisimko au umeme. Miongoni mwa kazi zake kusafirisha damu wa jamii almawaddi alhayawiya, na vyote vinavyohitajika ili maisha ya mwanadamu yawe vizuri. Hako kajisehemu kafuadi kanapatikana wapi? Katika sehemu ya juu kabisa min alqalb, sehemu ya juu ya moyo. Hapo katika hiyo fuad kuna kajisehemu pia kanakoitwa zinar, alafu kuna kasehemu kanaitwa almihad, na kapo kasehemu kanaitwa allauza. Na kila sehemu moja miongoni mwa sehemu hizi nne zilizopatikana katika kajisehemu kanakoitwa fuadi katika moyo wa mwanadamu inashughulika vema na aina miongoni mwa aina za hisia. Kiona mtu kapenda, nimekupa moyo wangu, umempa hako kajifuadi.
Biology na Uislamu haviachani.
Sayansi ndio Uislamu, Uislamu ndio sayansi yenyewe. Hivi hapa hujaona kama inakwenda sambamba na sayansi? Mungu anasema hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wake Allah tabaraka wa taala.